Ni baadhi ya wazazi wa watoto walionufaika na upasuaji wa moyo katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma nchini Tanzania, wakishukuru kwa huduma hiyo ambayo imewasaidia watu wenye kipato cha chini.
Kwa majina naitwa Mariam Mahmudu Ali, natokea mkoa wa Mwanza. Nimekuja hapa Benjamini kwa ajili ya huduma ya mwanangu, ana shida ya moyo. Amepata matibabu, namshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri kwa sasa.
Kwa hiyo tulikuja na mimi mwanangu alikuwa na shida ya moyo, alikuwa na tundu katikati ya moyo. Kwa hiyo alikuja hapa tangu Ijumaa, alipatiwa matibabu jana, amefanyiwa upasuaji. Upasuaji umeenda vizuri na mpaka sasa anaendelea vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, huduma hii ni nzuri na tunaomba wafadhili waendelee kuendelea kuja kutupatia hii huduma kwa sababu inawasaidia watu ambao hawana kipato na wale ambao wanakuwa na wameshindwa wafanyaje, hawataweza kugharamia kifedha. Kwa hiyo ufadhili huu ni mzuri.
Huduma hii ya upasuaji itahusisha msaada wa kibinadamu unaotolewa kwa ushirikiano kati ya hospitali hiyo na shirika la Children Heart Charity Association kutoka nchini Kuwait, na watagharamia matibabu ya moyo kwa watoto wenye matatizo yanayohitaji upasuaji. Hospitali hii ya Benjamin Mkapa inaendelea kupata umaarufu kutokana na kutoa matibabu ya moyo na upandikizaji wa figo, na hatua hii ya kihistoria inanusuru maisha ya watoto zaidi ya 3000.
Tunatambua kabisa kwamba matatizo ya moyo kwa watoto ni tatizo kubwa sana. Takribani hapa nchini kwa mwaka tuna watoto zaidi ya 3400 wanaweza na matatizo haya ya moyo. Lakini uwezo tulionao kama nchi ni kuhudumia si zaidi ya watoto 400 tu. Kwa hiyo ukiangalia kuna watoto 3000 wanakosa hizo huduma. Tuna hospitali moja tu hapa nchini ambayo inatoa hizo huduma ambayo ni Jakaya Kikwete ambayo iko Dar es Salaam. Lakini kupitia hawa wataalamu sasa ambao lengo lao kubwa ni kuja kutujengea uwezo. Tumeshazungumza nao na wao wamesema kabisa kwamba lengo ni kuja kujengea uwezo wa Tanzania, hususani wataalamu wa hospitali ya Benjamin Mkapa.
Tayari utiaji saini wa mkataba wa makubaliano hayo umefanyika. Timu ya madaktari, wauguzi na wataalamu wa huduma za matibabu ya moyo kutoka Kuwait iliwasili tangu Februari 3 na wataondoka Februari 9, 2023, huku watoto zaidi ya 100 wakitarajia kufanyiwa uchunguzi. Salma Harun, TMC News, Dodoma.